Online TV.
Kibaha Mlandizi, na kikao cha chama cha ndani sio kampeni za uchaguzi. Tulikuwa tunaenda kutembelea soko. Kutembelea soko sio mkutano wa kampeni. Kuwafungua matawi ya chama sio kampeni. Sasa jeshi la polisi hili ambalo tumelalamika miaka yote kwamba ni mkono wa chuma wa Chama cha Mapinduzi limetuzuia hapa barabarani na kufanya tushindwe kuendelea na safari yetu.
Nini itakuwa hatima ya ziara yako kwa siku ya leo?
Tutaona kwa vyovyote vile mimi siondoki hapa. Kama wanazuia tutalala hapa na kesho tutakuwa hapa na kesho kutwa tutakuwa hapa mpaka tuone utaratibu wa kipindi hiki tunaenda.
Kama kuna maelekezo imefanyika kwa ajili ya kuwasiliana na jeshi la polisi kuweza kusema hasa nini kimetokea na kama unaweza kuruhusu.
Hawajaniambia mimi chochote, wanajua nipo kwenye gari, hawajataka kuzungumza na mie. Na of course hawa sasa hawa ni wakutumwa tu. Watu wanaotakiwa kutueleza kitu gani kinaendelea, kwa nini nimezuiliwa, ni wakubwa waliowatuma hawa. Hawa polisi hawa wanasema wao amri kutoka juu watuzuie. Sasa hawa mimi nitazungumza nao.
Wanasema kwamba wako sahihi kwa mujibu wa taratibu za.
Wao ni nani? Kama wako sahihi, wao sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wao ni jeshi la polisi, wanatakiwa walinde amani. Sasa kama wana malalamiko, ni tume ndio inayoshughulikia masuala haya. Na mikutano ya ndani ya vyama sio mikutano ya kutolewa taarifa polisi. Hiki ni kipindi cha uchaguzi, tunazungumza na wanachama wetu. Kwa hiyo polisi wataniambia nini juu ya sheria? Wanafuata amri tu.
Tushukuru.
Kwa hiyo hapa hapa tunasubiri, tutasubiri hatima yetu, tutalala hapa hapa. Na ningependa sana hizi taarifa ziende kila mahali duniani, kusiwe na kificho. Wafanye kila kitu hadharani wanachofikiria wanataka kufanya, lakini hatuwezi tukakubali mchezo wa aina hii tena. Kwenda mkoa wa Pwani kufanya mazungumzo, kikao cha ndani na viongozi na wanachama wetu wa Kibaha vijijini. Tulikuwa tumepanga kwenda kutembelea soko, kwenda kufungua matawi ya chama, kufanya kikao cha ndani na wanachama na viongozi wetu wa Kibaha. Na tumekuja hapa masaa mawili yaliyopita tukaambiwa kwamba hampiti. Bwana Lissu, wewe umezuiliwa kufanya kampeni, unatakiwa ubaki Dar es Salaam. Sasa mimi siendi kwenye mkutano wa kampeni Kibaha au mahali pengine popote, kwa naenda kufanya shughuli za kawaida za chama ambazo kila chama kinafanya, vikao vya ndani, kufungua matawi, kuzungumza na wanachama, na hiyo sio mikutano ya kampeni kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi. Kwa hiyo kitendo cha jeshi la polisi kutuzuia hapa barabarani inaendeleza ile tabia ile ambayo tunaizungumza miaka yote kwamba jeshi la polisi linatumika kisiasa, limekuwa ndio mkono wa chuma wa Chama cha Mapinduzi, na lengo la vitendo kama hivi ni kuvuruga kampeni zetu ili kuhakikisha kwamba CCM na mgombea wake ambao wamepoteza kabisa kibali cha wananchi inabaki madarakani. Sasa tumesema tutabaki hapa tuone itakuwaje. Mimi siondoki hapa mpaka kwenda Kibaha.
Asante.
Ulizi swali? Ulizi swali?
Naona mimi kwangu yamejitosheleza kwa sababu swali langu la msingi ni hilo, tatizo ni nini? Umeelezea mlikuwa katika majukumu ya kikazi, kampeni zimezuiliwa, lakini kakuwa ni wewe ni mmoja wa viongozi katika chama, ulikuwa unaenda kwa ajili ya kwenda kuhamasisha, kufungua matawi, inanitosha. Sasa labda pengine useme unaweza ukakaa hapa mpaka saa ngapi?
Tutakaa wakati polisi wameelekea tutakaa. Tutasubiri.
Hata kama saa 7 usiku, saa 8.
Hata kama ni saa 11 alfajiri tutakaa.
Jibu sisi tuna safari.
Kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya, za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kwa hiyo kama dhamira ilikuwa ni kufunga ujumbe usifike, hamtaupata Watanzania ujumbe wa mgombea wa urais, lakini kutakuwa na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama taifa katika kufanya kazi za kijamii na za kisiasa. Na tunaishukuru tume vile vile kwa sababu wazungu wanasema every dark cloud is a silver lining. Kama ninyi mlifikiria mnatuziba, sisi tuna uwezo wa kuzibua vile vile. Lakini hata endelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki. Sasa tumsikie na msajili wa vyama vya siasa naye ajitokeze naye aseme sasa mimi na mimi nazuia, tuone atazuia katika utaratibu gani. Kwa huo ndio msimamo wetu kama chama, na atafanya nini, atakwenda wapi makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa, hilo tutalitolea tamko lingine haraka iwezekanavyo by kesho asubuhi, ili Watanzania mbalimbali vile vile waendelee kumsikiliza makamu mwenyekiti wetu anazungumza nini kuhusu chama chake, kuhusu hatima ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuzungumzia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kiko hoi kwenye uchaguzi huu. Tumetangaziwa kwamba Rais Magufuli ameamua haendelei na kampeni zake kwa siku sijui 8 10. Hakutukupewa sababu ya msingi inakuwaje Mheshimiwa Rais yuko kwenye ratiba ya kampeni haendi kwenye kampeni. Sasa watueleze kama rais yuko sawasawa na yuko timamu, kama ni mgonjwa tunampa pole sana. Lakini niseme tu chama hiki kiko hoi kweli kweli, na namna tunavyokwenda kwenye ngo ya mwisho ya uchaguzi tunaanza kuona figisu zinajitokeza. Tunaliona hili na tunalifuatilia kwa karibu sana. Halitatutoa katika mstari wa kuitafuta haki kwenye uchaguzi huu ambayo tunaiona kabisa kabisa tunaelekea kuipata. Kwa tathmini yetu, ndugu waandishi wa habari, uwezo wa kushinda uchaguzi huu kwa chama cha Chadema kwa upande wa bara wala haujadiliki. Ni 65% to 70% ya ushindi uko wazi. Na hii kuzuia mikutano yetu ya kampeni kwenye majimbo, kuumiza watu wetu, kuteka, ni desperation inayotokana na CCM kuona kwamba hali imeshakuwa ngumu, hali imeshakuwa tete. Na hakika hata upande wa Zanzibar, mimi sio msemaji wa chama cha ACT, lakini ni dhahiri inaonekana kwamba kwenye uchaguzi ulio huru na haki, ni hakika Chama cha Mapinduzi kina siku 26 zilizobaki kuiaga Ikulu. Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.